Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Ijumaa tarehe 5 mwezi wa 10 2018. Tunaendelea na mwezi wa 10 na katika kanisa naendelea kuwakumbusha mwezi wa 10 ni mwezi wa Mama Bikira Maria, mwezi wa Rozari. Tuendelee kujikabidhi chini ya maombezi ya Mama Bikira Maria kwa kuendelea kusali rozari na kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia mama yetu huyu tujaliwe yale yote tunayomwomba Mwenyezi Mungu, na daima mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yetu. Lakini pia Ijumaa hii ya tarehe 5 mwezi wa 10 ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi, na kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi huwa tunasali kwa heshima ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Moyo Mtakatifu wa Yesu uliotuonesha mapendo makubwa. Yesu mwenyewe akatupenda upeo mpaka akafa kifo pale msalabani kwa ajili ya kutukomboa sisi wa dhambi. Ni upendo mkubwa kabisa aliotuonesha, na sisi tuoneshe upendo huo kwa kumpenda Yesu mwenyewe, kumpenda Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kuwapenda wenzetu na kuishi kama maongozi ya Injili yanavyotuongoza. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ayubu sura ya 38 mstari wa kwanza, lakini pia mstari wa 12 mpaka 21 na sura ya 40 mstari wa 3 mpaka wa 5, na Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 13 mpaka 16. Naomba tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza hiyo iliyofanyika kwenu ingelifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu tangu hapo, huku wakiketi katika nguo za kigunia na majivu. Lakini siku ya hukumu itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zake kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, je, utakuzwa hata mbinguni? Utashushwa hata kuzimu. Awasikizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataye ninyi anikataa mimi, naye anikataye mimi amkataa yeye aliyenituma. Ndugu zangu, maneno haya tuliyoyasikia yana ujumbe mzito kwetu. Kwanza, sehemu ya kwanza tunamwona Yesu akikemea ile miji ya Korazini na Betsaida kwa sababu hawakuweza kulisikia neno la Mungu. Lakini na sisi inasema kwetu kitu cha muhimu sana hii ya Injili. Sisi jitafakari, wewe na mimi, kila mmoja jitafakari katika moyo wake, tunalipokeaje neno la Mungu? Yesu haya makemeo anayoyatoa kwa miji hii miwili, je, hatukemei sisi kweli? Tumelipokea vizuri neno la Mungu kabisa, tukalisikia likaingia moyoni mwetu na tukalitekeleza, au bado tuna mioyo migumu, hatulitekelezi, hatuliishi kama Mwenyezi Mungu anavyotutaka? Kumbe Yesu leo anataka kukemea wewe, ananikemea hata mimi kwamba tulisikilize neno lake na tuliweke katika matendo. Na kweli mara nyingi katika maisha yetu tunajisahau. Hebu tujitafakari na tuchukue hatua. Lakini sehemu ya pili ya Injili tuliyoisikia, Yesu sasa anawageukia mitume wake, anasema kwamba wale wanao wasikiliza mitume, maana yake wanamsikiliza Yesu mwenyewe. Mitume wale au mtume yoyote ni mtu anayetumwa na mtu mwingine aliye mkubwa wake, na kama mtu ametumwa ujumbe fulani kuleta kwako, ukiusikiliza, maana yake umesikiliza ujumbe wa yule mtu mwenyewe aliyetoa ujumbe huo. Ukiukataa, unaukataa yule aliyetoa ujumbe, sio yule aliyetumwa. Tuendelee kujiuliza neno la Mungu tunalosikia kupitia mitume wake, wachungaji wetu, mapadre wetu, je, tunalipokea au hatulipokei? Kama hatulipokei, tunamkataa Yesu mwenyewe. Tujitafakari kila mmoja na tuzidi kubariki. Na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria tuendelee kusali rozari na tumuombe Mungu atusaidie kuishi Injili. Nikutakie siku njema na baraka, na Mungu Mwenyezi akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.